Na kama kweli kura zetu ndio ziliweza kumpa urais, ikiwa ametung'oa viti na bado yeye ni rais, mbona hajaweza kuresign? Kwa sababu kama ameona kura zetu hazina maana, sisi ametung'oa kwa viti, basi ingekuwa honorable kwa Mheshimiwa Rais pia yeye kuresign na kutokea tena kwa wananchi na kuomba tena amri nyingine, ama waambie wananchi tena wamchague tena.
Wakati rais na former prime minister walikuwa wanaandikiana mkataba, alikuwa anasema ati sasa wakati anatoka hapo anasema hii ndio mwisho ya siasa ya ukabila hapa Kenya. Mimi nataka niulize, kwa hiyo miaka 2.5 ambayo amekuwa rais, kwa nini amekuwa akieneza siasa ya ukabila kama alikuwa anaimaliza jana? Kwa nini hangemaliza wakati aliingia kuwa rais? Ni kitu gani ilikuwa imemzuia wakati hiyo ya kuwa rais? Na sisi kama watu wa jamii ya Mount Kenya hatuna hasira na hatuna kinyongo na former prime minister Raila Odinga, kwa sababu yeye hakuna mahali amebetray watu ya Mount Kenya. Mtu ambaye amebetray watu ya Mount Kenya ni mtu anaitwa President William Ruto, kwa sababu yeye ndiye tulipigia kura, sisi hatukupigia Raila Odinga. So akienda kando ni sawa, akienda kando nyingine ni sawa, lakini William Ruto wakati anafinya watu kutoka region hii, akisema anataka kumaliza ukabila, anatoa watu ya Mount Kenya kwa viti, anaweka watu ya region nyingine, lakini watu ya region yao hataki kuwatoa. Kama ni viti ya bunge ambao wanatoka region yake wote amewarudisha kwa zile kamati walikuwa, lakini watu ya Mount Kenya hapa anawatoa, anaweka watu wengine, anasema ni ukabila anamaliza. Kwa nini amekuwa akieneza ukabila kama imekuwa? So sisi tutajikaza, tutagoja, tutatengeneza marafiki. We know that ile kitu angependa ni sisi watu ya Mount Kenya tukue ati 41 versus 1. Pole sana kwake.
Watu wa jamii ya Mlima wasiogope na wasitetemeke kwa vile wameona Raila na Mheshimiwa Ruto wameshikana jana. Hiyo ni kawaida, walishikana zamani na tunamheshimu Mheshimiwa Raila, tunasema ni sawa, hiyo ni njia amechagua, lakini ya kweli tunajua Mheshimiwa Ruto amelemewa. Hiyo ni kudhihirisha kwamba ameshindwa na kazi.